Asante sana maaskofu wetu. Thank you very much. Ama taifa ama nchi iweze kwenda mbele. And I want to assure you we are going to walk together this journey. Najua age mate yangu Bishop wa AGC ameniuliza mambo ya waiver ya tax. Niko na kibarua hapo Bishop, sijui nitafanya nini. Na wewe ni rafiki yangu kabisa, na ninakuamini na naamini hiyo technique na mali yote. Lakini sasa umesikia hao watu wote, huyu anasema anataka 1 billion hapa, anataka 200 million hapo, maji ndio hiyo, barabara ndio ile, salt factory ndio hiyo, na hiyo yote ni hiyo ushuru ndio inangojewa. Na sasa umeniambia nipunguze hiyo ushuru. Sasa nikipunguza hiyo ushuru, hii kazi yote hii itafanya na nini? Naona nasikia Bishop. So pale kwa waiver itakuwa ngumu, lakini haiwezi kosa mbinu nyingine. So mimi na wewe tutapanga mbinu nyingine mpaka iwezekane kwa njia nyingine. So tutapangana namna hiyo, lakini nimesema mlango ya waiver imefungwa. Hakuna waiver kwa mtu yeyote, uwe mrefu, mfupi, mnene na nini, hapana. Kila mtu alipe ushuru, kwa sababu hiyo ndio njia ya pekee ambayo tutakuwa na pesa na ya kujenga taifa letu la Kenya. It's the only way. And hapo kwa ushuru hakuna mrefu na mfupi, hakuna mnono na mwembamba, hakuna wa kujulikana na hakuna ambaye hajulikani. Sisi wote ni kiwango kimoja, kila mtu alipe mambo ya ushuru. Hiyo ya askofu tutapanga na yeye pembeni. So asanteni sana biikab Bomet. Ama kwa kila kitu nemie. Hii safari tumetembea pamoja, na mimi nawashukuru sana Bomet kwa sababu katika hii safari mumetembea na mimi na sisi, na mimi nawashukuru na waenzi sana. Na katika hiyo safari tumekuwa na changamoto mingi. Karibuni viongozi kina Nick Salat, karibuni tufanye kazi pamoja. Wale viongozi wote karibuni tufanye kazi pamoja. Huyu ndugu yangu Isaac Ruto alikubali tunafanya kazi pamoja, na mimi nitapanga panga hawa watu namna hii namna hii, basi tuendelee. Ndio, unajua hii safari ni mrefu. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa hapa, huyu Isaac rafiki yangu alikuwa anasema mkutano utakwisha. Unaona mahali tumetoka? Bahati mkutano haikuisha. So tumetoka hii safari mrefu, lakini tunashukuru Mungu tumefika hapa, tunaenda mbele pamoja na asante sana my brother Isaac. So sasa tutapangana tukienda mbele. So matinye ng'al chetya biikab Bomani, alechina kongoi mising, achomok nemami komasin, amakwo kit age tugul nemie, ako kiamwoiwok alechok nebo gaa komosoru, aitu amaosoru. Sawa? So asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, unisamehe, it is not appropriate for me to speak after you have spoken, lakini nilichanganyikiwa kidogo kwa kukasirishwa na ile watu wananyanyasa wakulima ya chai. I wanted to introduce our officers from the national government, wale wamefika hapa.